Mimi binafsi na kusogezea Rena kutokea hapa BongoMedia1 is all about interview ambayo ameifanya usiku wa kuamkia leo mtu mzima BABA LEVO aka Fundi Manyumba kutokea pale Kigoma Town, ambaye right now ni mtangazaji wa Wasafi Media kwenye kipindi cha Mgahawa, lakini pia anamiliki lebo yake inayofahamika kwa jina la K-Town, ambapo ameshamsaini msanii wake wa kwanza anayefahamika kwa jina la OT. Sasa usiku wa kuamkia leo kulikuwepo na party ya mtu mzima Fred Vunjabei au Too Much Money, ambapo mastaa kibao walikuwa wamealikwa pale. Kuna mtu kama BABA LEVO ni miongoni mwa watu ambao walipewa invitation na walikuwepo pale, lakini pia Shilole alikuwepo pale pamoja na mshikaji wake Uchebe alikuwepo pale. Mtu mzima DC wa Insta nikimaanisha Mwijaku alikuwepo pale, na walikuwepo mastaa wengine kibao ambao walikuwa wamealikwa katika party ya Fred Vunjabei au Too Much Money. Hasa mtu mzima BABA LEVO ni miongoni mwa washikaji ambao kwa namna moja au nyingine sehemu yote ambayo anakuwepo lazima vyombo vya habari vimface kwa ajili ya kumhoji mambo kadha kadha. Sasa BABA LEVO usiku kwa kuamkia leo alifanya moja moja la interview ambapo ye binafsi amefunguka na kuweka wazi ya kwamba this time ameanzisha kampeni ya kuhakikisha kwamba Star Diamondplatnumz all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania anajengewa sanamu lake. Na hii ni kutokana na makubwa ambayo mtu mzima Diamondplatnumz ameyafanya kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, au alama kubwa ambayo msanii Diamondplatnumz ameiacha au kaishaiandika kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Sasa mtu mzima BABA LEVO amesema kampeni hiyo ameianzisha rasmi, kwamba atahakikisha kwamba anapigana kwamba mpaka Diamondplatnumz ajengewe sanamu lake kama star namba moja ambaye anawakilisha wasanii wote ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na hapo BABA LEVO alihojiwa ya kwamba unahisi kwamba issue hii itawezekana, akasema atahakikisha kwamba mchongo huo unawezekana kwa sababu huenda watu before walianzisha lakini wakashindwa, lakini yeye this time ataipigania kuhakikisha kwamba Diamondplatnumz anajengewa sanamu lake aidha katikati ya jiji la Dodoma, akimaanisha pale jijini Dodoma, au ajengewe ndani ya jiji la Dar es Salaam au Rocks ile Mwanza na majiji mengine ambayo yanapatikana nchini Tanzania, kwa sababu anaamini ya kwamba Diamondplatnumz ni star pekee ambaye amefanya makubwa mengi sana, lakini pia ndo nembo ya taifa kwa upande wa nchi nzima ya usanii nchini Tanzania. Bana, hayo ni maneno ambayo mtu mzima BABA LEVO ameyaweka wazi. Lakini pia kaulizwa vipi kuhusu Alikiba, kwa nini sio Alikiba ikawa ni Diamondplatnumz? Akasema Diamondplatnumz amemshinda Alikiba mbali sana. Tunamzungumzia mtu ambaye right now ana mafanikio mengi kuliko star yoyote nchini Tanzania. So anakiri ya kwamba Alikiba ameshindwa mbali sana na mtu mzima Diamondplatnumz. Yawezekana kwa namna moja au nyingine amemshinda yeye kimafanikio, lakini Diamondplatnumz amemshinda mbali sana mafanikio mtu mzima Alikiba. Bana, hayo ni maneno ambayo mtu mzima BABA LEVO ameyafunguka usiku wa kuamkia leo alipokuwa akihojiwa na waandishi wa habari, na akasema kwamba unaweza kuwa ni fundi sana katika swala nzima la kuimba, akimaanisha Alikiba ni fundi sana kwenye swala nzima la uimbaji, lakini upande wa mafanikio Star Diamondplatnumz bana, yeye anaamini ya kwamba amemshinda mbali sana. So Diamondplatnumz anastahili kujengewa sanamu. Hiyo ni kwa mujibu wa maelezo ambayo mtu mzima BABA LEVO amefunguka usiku wa kuamkia leo. Lakini pia kitu kingine ambacho kili happen pale ni zawe ambavyo BABA LEVO aligusia ile issue ya mtoto wa Kajala, nikimaanisha Paula kudeti na mtu mzima Rayvanny au Vanny Boy all the way kutokea pale WCB Wasafi, akiweka wazi ya kwamba angeshauri ya kwamba mtu mzima Kajala amuache mtu mzima Paula aendelee kuenjoy na mtu mzima Rayvanny na Vanny Boy, kwa sababu Rayvanny ni mshikaji fulani ambaye anamiliki mkwanja mrefu sana, lakini pia Rayvanny na mtu mzima Paula, ikiwezekana kwamba wake be blessed, kwamba wangebarikiwa tu au akawabariki wazazi, ikiwezekana waoane tu, lakini issue ya kusema kwamba wataigamia labda upande wa kumwadhibu mtu mzima Rayvanny, wanakuwa wamekosea, kwa sababu ukizingatia kwamba Paula ni binti ambaye umri wake ni mkubwa, itakuwa sio poa kama watamuingilia katika issue zake za relation. So hayo ni maneno ambayo mtu mzima Baba Levo ameshauri kwa wazazi wa mtu mzima Paula, akimaanisha P Funk Majani pamoja na mtu mzima Kajala Masanja. Lakini pia kitu kingine ambacho kili happen pale ambacho Baba Levo siku ya jana kimezungumzwa ni zawe ambavyo star Baba Levo bana walizoana na mtu mzima Mwijaku, na hapo Baba Levo akaanza kumvaa mtu mzima Mwijaku akimwambia kwamba kuna time ambapo star Mwijaku aliweka wazi ya kwamba yule mtoto wa Tanasha ni mtoto wake, na hiyo issue ilikuwa ni kubwa ambapo DC alipelekwa mahakamani na ikatakiwa alipe shilingi bilioni 2. Bana, hiyo ilikuwa ni story kubwa sana ambayo inasemekana kwamba Mwijaku akampigia magoti mtu mzima Diamond Platnumz akimwomba msamaha kwamba amsamehe, kwamba ilikuwa ni issue tu kama just like a fun, lakini sio issue ambayo ilikuwa ni serious. So Baba Levo ana vitu vingi sana ambavyo mpaka this time anaendelea kuhakikishia Watanzania kwamba wasimchukulie poa, na kutokana na ile kauli yake ambayo aliongea kwamba kama angekuwa ni mwanamke basi angemzalia mtu mzima Diamond Platnumz watoto watatu. Sasa ile issue ilikuwa ni issue ambayo ni kubwa sana na watu wengi by the way walimuona kama mtu mzima Baba Levo ni kama design fulani, mshikaji fulani ambaye kama kazingua hivi. Sasa Baba Levo anaambia kwamba kwa the way ambavyo Star Diamond Platnumz amemsaidia kwa namna moja au nyingine, angekuwa ni binti basi fadhila yake angemzalia watoto, lakini kwa sababu sio binti hawezi kumzalia. So ni issue ambayo ni ya kawaida na watu wasimchukulie kama mshikaji fulani ambaye labda hajielewi. Yeye binafsi anaelewa kile ambacho anakifanya katika lifestyle yake. Una mtazamo gani kuhusiana na story ambayo mimi binafsi nimekusogezea Rena kutokea hapa BongoMedia1 kuhusiana na mchongo wa Star Diamond Platnumz kujengewa sanamu lake au issue ya Baba Levo kukiri na kwamba Alikiba ameshindwa mbali sana na Star Diamond Platnumz? Share maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, bye bye, see you next time.